Katika sehemu ya 4 ya kisa cha binti niliyekutana naye makaburini, tumeona namna ambavyo wale waumini wa dini walivyopambana vikali na huyu jini aitwaye Shumileta. Tuendelee sehemu ya 5. Mwandishi wa kisa hiki ni Juma Hiza kama alivyosimuliwa na Bwana Hassan Karim. Karibu. Kuna vitu vingine mnahisi vinaweza kupatikana humu ndani? Akauliza Karimu. Wakati huo mimi nipo hoi baada ya kutapika. Kuna chupa ipo uvunguni mwa kitanda. Ndani yake kuna picha ya huyo kijana. Ivunjeni na vitu vyote vya Shumileta vichomeni moto. Sauti ilisikika, na wakati huo mimi tayari nguvu ziliniishia. Nikapoteza kabisa uwezo wa kuendelea kuona na kusikia. Giza likatanda machoni, nikajibwaga kwenye kochi puu, fahamu zikapotea. Hassan, Hassan, Hassan. Niliisikia sauti hii lakini nilikuwa sielewi nipo sehemu gani. Nilipotazama nilimuona marehemu dada yangu amesimama mbele yangu akiwa anatabasamu. Dada, nilimuita huku nikitamani kumrukia na kumkumbatia. Karibu mdogo wangu, huku ndio kwangu kupya, aliniambia na kunifanya nikumbuke kila kitu kilichotokea nyuma. Lakini wewe si umekufa lakini? Nilimuuliza. Ndiyo, kwani vipi? Ina maana na mimi nimekufa? Mi sijui, lakini nakukaribisha sana kwangu. Kama upo tayari twende tukaanze maisha. Sawa, lakini sasa na wadogo zetu je? Mama na baba nao? Ah, watu wazima hao wanaweza kujitegemea. Hapana dada, bado ananihitaji sana. Sawa, chaguo ni lako Hassan, mimi sikulazimishi. Mimi narudi nyumbani. Sawa, wasalimie sana baba na mama na wadogo zangu. Alipoongea hayo nikaona anapotea na kuwa mwanga mkali sana mweupe. Niliposhtuka nikakuta mtu anafungua pazia la dirisha nilipokuwa nimelala. Ule mwanga niliouona ulikuwa ni wa jua. Nipo wapi hapa? Niliuliza kibwege. Umeamka eh? Aliniuliza yule dada aliyefungua pazia. Alikuwa kavalia mavazi meupe na kichwani ana kitambaa cha kinesi. We ni nani? Naitwa Nesi Veneranda. Pole sana. Alinipa pole huku kachanua tabasamu. Nimefikaje hapa? Nipo tangu lini? Nani kanileta? Nikauliza maswali mfululizo. Tulia kwanza Hans, kila kitu utaelekezwa. Kwa sasa pumzika kidogo nikawaite madaktari. Sawa eh? Nikawa mpole huku nikishuhudia yule nesi akiondoka. Baada ya nusu saa akili yangu ilikuwa imerudi vema na kila tukio lilikuwa linajirudia. Daktari na wahudumu wengine walijaribu kunielekeza kilichotokea, lakini zaidi nilitaka kusikia toka kwa wale watu wa dini. Baadaye tena niliona wazazi wangu na wadogo zangu wakiingia wodini wakiwa hawaamini macho yao kama ni mimi nimerudi tena duniani. Yaani we mwana utakuja kutuua sisi, mama aliongea huku akiwa ananifariji kwa kunishika kichwa. Siku 5 umelala hapo kama mfu vile. Siku 5 yani. Baba aliongea huku akionyesha vidole vyake vyote vya mikononi. Kwani kaka, wewe yule Mariam ulimtoa wapi? Aliuliza mdogo wangu na kunifanya nicheke kidogo. Sikuweza kucheka sana kwa sababu bado nilihisi maumivu tumboni na kwenye koo. Dogo acha tu, ni kwenye ile njia ipitayo makaburini ndo nilimkuta. Nikamsaidia kama msamaria mwema, ila yalionikuta sasa ndo kama hayo mlioyasikia. Nikajibu, jamani, haruhusiwi kuongelesha sana huyo, bado mgonjwa. Nesi Veneranda alikuja juu baada ya kunikuta naulizwa maswali. Baada ya wiki nzima nilirudishwa nyumbani nikiwa nina afya kidogo. Niliwasimulia watu mkasa mzima jinsi nilivyokutana na Mariam hadi akaanza kunifanyia maruerue yake. Watu walisisimka sana. Ile siku ambayo nilitapika uchafu wa kutosha, wale watu wa dini waliendelea kumwombea Mariam hadi naye akatapika vitu vya ajabu ambavyo alikuwa anavitafuna hapa duniani. Nguvu za watu walizokuwa anazichukua zilimtoka mwilini na kurudi kwa wenye nazo. Hata sauti ya Angel ilirudi siku ile. Baada ya hapo akaingia chumbani ninapolala, wakachukua vitu vyote vyenye muonekano wa kishetani, wakavikemea kwa nguvu ya Mungu.
Wakati vitu vyake vinaombewa na kusaliwa dua na kuondoa mapepo machafu, Mariam naye alianza kusumbuka na kujikunja kama mgonjwa wa tumbo. Wakati huo huo, wadudu wa aina mbalimbali waliibuka huku na huko, waliwaka moto kila walipokutana na neno la Mungu. Pesa ambazo zilikuwa za majini nazo ziliteketea na kuangamizwa kwa uwezo wa Mungu. Hakika zilikuwa ni siku ngumu sana, lakini za kumsifu yeye muumba wa kila kitu hapa duniani. Mariam naye alipotea kimaajabu sana pale ndani, ni kama aliyeyuka hivi, kwa mujibu wa watu wanavyosema. Simu yangu ile nyingine ambayo nilitumia kumpiga picha na yale madudu yake, niliamua kuitupa kabisa. Sikutaka kuiona tena katika maisha yangu. Kila kumbukumbu ya Mariam nilihakikisha naipoteza na nikaanza upya kabisa kila kitu. Miezi miwili mbele nilikuwa nimerejea Moshi na kuanza tena kazi yangu ya saluni, lakini katika eneo jingine. Nilifahamika haraka sana kwa sababu ya tukio lililonikuta. Sikuacha kwenda msikitini na waumini wengi walinipenda na kunijali baada ya mashehe kunitangaza kuwa sasa nipo msafi wa mwili, nafsi na roho. Nilipata wateja wa kila aina ndani ya saluni yangu. Wengine walitaka kusimuliwa mkasa mzima, lakini ujio wako kaka Juma Hiza ndio umenifurahisha zaidi. Nilipenda sana kukusoma na kila siku nilitamani nikutane na wewe. Hatimaye leo nimekutana na kuamua kukusimulia mkasa huu. Da, aisee, ni mkasa wa moto sana huu brother. Juma Hiza alinipongeza. Wakati huo nilikuwa nimevaa kanzu safi ya kaki. Acha tu brother, lakini kikubwa napumua. Ni kweli kabisa. Na vipi kuhusu kuoa? Juma akanitupia swali jingine. Nilicheka kidogo kabla ya kumjibu. Nimemuoa Angel bwana. Unajua ule utukufu wake alioonesha siku ile, niliona na kitu ambacho kinaweza kutuunga na kuwa kitu kimoja. Niliamua kuweka udini pembeni. Nimemuoa na tuna watoto wawili. Oh, safi sana mwanangu, alinipongeza. Kumbe mkasa ni wa muda huu eh? Akaniuliza tena swali hilo. Ndiyo, ulitokea miaka 6 iliyopita, nilimjibu. Unadhani ungekuwa wajuzi leo ungenikuta hivi? Ofisi yangu niliibadilisha na kuwa ya kisasa zaidi. Niliitanua mwenyewe kwa gharama zangu, kisha nikaongeza viti 8 na vinyozi 10. Na jamaa hawa niliowaajiri tulishirikiana nao vema sana. Pia kulikuwa na mabinti ambao walishughulika na kuwanawisha na kuwasafisha wateja baada ya kunyolewa. Pia nilijenga nyumba yangu binafsi na nilikuwa na miliki gari dogo. Mke wangu naye nilimfungulia biashara zake, huku wadogo zangu nikiwatoa kule Tanga na kuja kushirikiana na mimi kwenye kutafuta maisha. Aisee, kweli kaka, umejitahidi sana, alinisifu Hiza na mimi nilitabasamu kidogo. Na huo ndio mkasa wa maisha yangu. Mimi nimeamua kuuita njia ipitayo makaburini. Asanteni sana wote mliofanikisha kuuleta mkasa huu kwenye jamii ili watu wajifunze. Lakini asante zaidi kwako kaka Hiza. Hivyo ndivyo anavyomaliza kusimulia kisa chake Bwana Hassan. Nawe pia msikilizaji, una fursa ya kututafuta ili tuweze kusimulia mkasa wako na uwafikie watu wengi zaidi kupitia nambari ya simu 0757 43 23 48. Tupigie simu kisha tukutafute ulipo. Tupigie simu kisha tupigie simu kisha utugusie ni mkasa gani ambao unataka uwafikie watu wengi zaidi. Mimi naitwa Omar Zongo. Usiache kufuatilia visa vingine tutakavyokuletea hapa hapa kwenye channel yako. Asante kwa kunisikiliza.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa Yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.